Maandalizi yaliyosheheni shamra shamra za hamasa kuelekea kilele cha Jubilee ya miaka 50 Jimbo Katoliki Singida ifikapo Agosti 21 mwaka huu yamezidi kushika kasi, ambapo moja la tukio la kuvutia ni namna timu ya mapadri walivyoonyesha vipaji vyao na vya aina yake kwenye kucheza mpira wa miguu kati yao na walei ndani ya uwanja wa Liti mkoani hapa, na hatimaye kufanikiwa kuichapa timu ya walei mabao 5-2. Kuvuta kamba kati ya timu ya masista na wakina mama wa Katoliki Tanzania WAWATA ulikuwa ni mchezo mwingine uliotikisa maandalizi hayo na kuleta ushindani mkali, huku shangwe zikitawala uwanja mzima. Lakini hata hivyo, mwishoni kabisa masista walishindwa kutetea ushindi huo kwa magoli 2-1. Michezo mingine iliyotawala tamasha hilo kuelekea Jubilee ilikuwa ni mchezo wa kuvuta kamba kati ya mapadri na walei, kufukuza kuku na ule wa soka uliodumu kwa dakika 90, ambapo kabla ya kuanza ulizinduliwa kwa penati nzuri iliyopigwa na makamu askofu Padri Francis Limu, ambayo hata hivyo penati hiyo ilifanikiwa kudakwa kwa mbwembwe na mhasibu wa jimbo hilo PD Bernard Ngaya. Akizungumza baada ya kumalizika kwa tamasha hilo, PD Limu alisema lengo hasa la michezo hiyo sio mashindano bali ni kuamsha hamasa kuelekea Jubilee na kuonyesha umoja na mapendo kati ya Wakristo na mataifa wa taifa la Mungu ndani ya jimbo hilo, kwa kuzingatia michezo inaleta furaha, amani na inajenga nguvu. Hata hivyo, mhasibu wa jimbo hilo Padri Galia, pamoja na kumshukuru Mungu na kuzidi kuomba baraka kufuatia mwenendo mzuri wa maandalizi kupitia kamati husika inayoendelea mpaka sasa, alisema kwa hakika miaka 50 ni miaka ya kujivunia.